Again, welcome kwenye Chapesa Media. Leo niko hapa kukusomea story, sio kukusomea story, kukusimulia story inayomuhusu The Black Alien ama unaweza ukamwita Anthony Lafrado. Hiyo ni kwa Kizungu, hivyo ndio wana pronounce jina lake Anthony Lafrado. Lakini ukija kwetu Kiafrika tungemuita Anthony Lofrado, huyo ndo yeye. Huyu jina lake maarufu kwa sasa anajulikana The Black Alien. Yeah, The Black Alien. Huyu ni mmoja wa watu wanaopenda kuchora tattoo kwenye mili yao. Ingekuwa Tanzania au kama Tanzania sahii ilivyo, tunawalaumu dada zetu kwenda Mloganzila mara Uturuki kutengeneza mashepu na baadhi ya mwili wao wanapoona wao hawako sahihi na yaani hawako sawa na maumbile yale Mungu alowapa, kuna vitu wanaongezea kwenye mwili wao ili wawe warembo zaidi au waweze kuvutiwa na miili yao. So leo tuko na The Black Alien. Black Alien ni nani? Black Alien ni mzaliwa wa France. Huyu amezaliwa France. Black Alien anajulikana kama mmoja wa wapenda tattoo. Kama nilivyosema hapo awali, utajiri wake ni 700,000, yani ni makadirio yake ni kwenye 700,000 dola za Kimarekani. Hizo ndio zimekadiriwa mwaka uliopita 2024. So bado hawajafanya tathmini ya 2025. Huyu ni nani? Yeye ni American director, ni producer, screenwriter, ni screenwriter pia ni actor. Ameuza worth yake ambayo ni 659,747 ya Roku Stack. Ameiuza hivi siku karibuni, na ndani ya hii miaka mitatu kuanzia 2023 huko ndo alianza kuzungumziwa sana mpaka 2025. Huyu ni mmoja wa watu ambaye ametazamwa karibia na milioni 9.3, watu wakiwa wanafuatilia stori yake. Stori yake kubwa inayomfanya awe maarufu ni ile ambayo yeye aliamua kusitisha wazo lake lile la kuwa Black Alien. Alivyoposti Instagram ikawa gumzo, dunia nzima ikawa inazungumzia. Aliweza kufanya interview na channel kubwa na documentary za watu maarufu zaidi kama Channel 4, alienda kumfanyia full documentary. Yeye ni mzaliwa wa Fransa. Sasa hivi anaishi Mexico, anapatikana pande za Mexico. Na yeye ni nani huyu mtu? Yeye ni mtu ambaye anapenda kutengeneza mwili wake mpaka sasa hivi. Amezaliwa mwaka 1988 mpaka sasa hii kama sikosea atakuwa around miaka 35. Hiyo ndio miaka yake mpaka sasa hii. Na tukisema nini kilichompelekea yeye mpaka kuwa maarufu? Kwanza ukimwona hana sehemu yoyote ya mwili wake aliyoiacha wazi. Kila sehemu yake ya mwili, ngozi yake, yeye ameenda kuchora tattoo. Yaani hana ngozi, ngozi yake haiko hivi tena. Kila sehemu yeye kaenda kuchora chora. Kwa hiyo ana muonekano wake wa kipekee. Cha kwanza anaogopesha, cha pili amekuwa ni watu wanamshangaa sana. Kila atakayekuwa karibu yake lazima umshangae. Ni viwili, aidha umkimbie au ujiulize huyu ni nani. Lakini kwake ndo anasema ndo starehe ambayo anaipenda kuwa tofauti na watu wengine. Acha nikwambie baadhi ya surgery alizofanya mwilini mwake. Amejichora tattoo ambazo yeye mwenyewe hana hesabu nazo, na amejitoboa toboa kwenye mwili wake. Amesema sio chini ya post 40, matobotobo 40 na kitu ndani ya mwili wake, huo mwili mmoja. Na pia amekata sikio zake, huo ni muonekano wake, sikio hizi zimekatwa, alafu kwenye pua pia kakata, alafu kwenye mdomo lips hizi kuna kakata.
Ukiangalia ulimi pia kaukata kama una pande mbili hivi. So matatu amejaza mpaka ndani ya macho yake, ana tattoo. Huyu mjamaa cha kwanza sio rahisi ukikutana naye usiku ukaweza kuacha kukimbia, lazima ukimbie. Ukija kwenye vidole, kakata kila mkono, kakata vidole viwili, anabaki na vidole vitatu kila mkono. Sasa sijui ni Spiderman ama ni nani amekata, lakini kila mkono ana vidole vitatu. Kwa hiyo jumla mikono yake yote miwili ina vidole 6, we ukiwa na vidole 10, yeye katoa 4 kabakisha 6. Sasa maisha yake yakoje? Anasema yeye kwa vidole hivyo vitatu anaweza kufanya mambo mengi zaidi, na anafanya kama hajapoteza chochote kwenye mkono wake, sio kitu anachokijutia, anapenda alichokifanya. Nini kingine unaweza kusema kuhusu huyu mwamba ni kwamba kwa jinsi alivyoelezea ni kwamba mwili wake, anaendaga gym. Kwenda gym ni kutayarisha mwili wake ili kwenda kufanya mabadiliko sehemu fulani kila anapoenda gym. Na pia kwa kuwa na hivyo vitu vingi alivyoweka mwilini mwake kwenye ngozi yake na kujitoboa toboa, anasema ni mtu anaishi na maumivu mwaka mzima. Ule mwaka mzima anaoishi na maumivu, anasema anapoona maumivu yanazidi yanakuwa makali sana, huo ndo muda yeye anaona ndo muda anatakiwa aende akatengeneze sehemu kwenye mwili wake. Sasa kikubwa watu walichokuwa wanatarajia kukiona na walikuwa wanapenda, watu walikuwa na shauku kubwa sana kukiona, ni pale yeye Black Alien alisema kwamba anaenda kukata mguu wake mmoja ili awe na mguu mmoja, akisimama sijui mwenyewe ataona angetimiza ndoto zake zaidi. Lakini ghafla tu aliamka, alivyoamka akaanza kuposti kwenye Instagram kwamba mimi sitamani tena kumalizia kazi niliyoianza ya kuwa Black Alien. Iliwashangaza watu na ikawa ni gumzo kila sehemu, aliongelewa sana. Sasa in short, anajutia kwa alichokifanya, na pia anapenda sana, pia angetaka kurudi kuwa na muonekano kama ule aliokuwa zamani. Hapo awali alikuwaje? Alikuwa kijana mtanashati mzuri sana, mwenye mwili mzuri wa kupendeza, yani angeweza hata kukuchukulia mchumba wako. Lakini yeye tu ghafla tu akaamua, akaona awe na michorochoro kama hivyo. Ilikuwa ni moja ya ndoto yake kuwa tofauti, lakini kwa anayoyapitia anajuta zaidi. Yani anajuta kwa nini alifanya hicho kitendo. Huyo ni nani? Huyo ni the Black Alien, na mission yake ndo hiyo. So anachokifanya ashajua kinamletea madhara sehemu nyingi sana, na hawezi kuajiriwa sehemu yoyote zaidi ya kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni jambo lingine linamtesa, na kwake sio kama linamtesa kwa sababu ana vitu vinavyomfanya yeye maisha yake yaende, amejiajiri binafsi. So kwa wale wote wanaopenda tattoo, unaweza kupenda tattoo ila usipitilize kiasi ya kwamba mpaka unaona sasa this is too much. Sasa hii yake ilikuwa too much. Na kama kuna mtu wowote unayetaka kukopi kuwa kama yeye, basi jihakikishie maisha yako nayo utaishi vipi. Huyu anafanya hivi, anaweza kuafford gharama zote na anaweza kuishi na kila anachokihitaji kiko karibu yake kwenye zoni yake. Sasa wewe usitake kuwa kama yeye ikiwa mwenyewe kwako ni pango pakavu tia mchuzi tule, itakukosti sana. Life is too short. Kila unachokifanya hakikisha kesho huji kujutia. Ujana ni maji ya moto. Sasa hivi kijana mwenzetu anajutia mengi ambayo asingefanya, anajihisi asingefanya, angekuwa mtu mwingine tofauti. Story ni nyingi, tuko na nyingi za kukuletea hapa kwenye kipindi cha story na cha pesa.
Kwa hiyo kwenye story na Chapesa tutakuletea baadhi ya watu maarufu walioamua kufanya kitu alafu baadaye wakajutia. Hii ni mojawapo, ni story ya 2023 ilishika patamu kila sehemu. Sisi tumeamua kuileta kwenye Kiswahili ili watu wamuelewe The Black Alien ni nani na kazi yake ilikuwa nini, na pia kuna filamu yake unaweza ukaenda ukajisomea mengi zaidi ya haya niliyokuambia. Bye bye until next time. Do not stop kusubscribe, kucomment, share na marafiki zako. Bye bye until next time. Thank you.